Naam, asante mtazamaji. Sasa sehemu ya pili ndio hii basi ama sehemu ya kwanza, sehemu ya pili ya sehemu ya kwanza ndio hii basi mtazamaji, nimekuwa na mwanafunzi pale tukizungumzia mawili matatu tu kwa ufupi japo. Sasa na mabingwa wenyewe, na naweza nikatangaza rasmi kwamba dawati la lugha limeanza kurejelea hali yake ya kawaida baada ya mwalimu ambaye alikuwa mmojawapo walimu wetu kwanza kwanza kweli akatorokea msituni, sijui kulikwendaje. Sasa amerejea tena. Mwalimu Wabwile, natumai hali shwari eh?
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, kama kawaida
Tulikuwa tumekosa hilo sana hilo.
ni wenu mwalimu Wabwile wa shule ya upili ya Bungoma almaarufu Mshtiti wa Shtiti, Ustad Bakora ya Baba aka Lukuki Lukuki asiye na chuki.
Mara ya mwisho ilikuwa bakora ya babu.
Naam.
Sasa bakora kahaririwa.
Bakora kahaririwa, siku hizi ni mshtiti wa Shtiti. Kijana aliyetembea juu ya maji ya karai bafuni.
Sasa hilo jingine tena umeliibua tena. Karibu sana mwalimu Wabwile Edwin, ni mwalimu katika shule ya upili ya Bungoma. Kaka Fred, kicheko kinamaliza kweli.
Wajua bwana, nimempeza sana. Hata kipindi cha anakuja nikasema bwana lazima tu tufanye kipindi na yeye. Kwa hiyo
Nashukuru.
Nakumbuka sehemu hii ilikuwa iwe wewe peke yako, kisha mwalimu awe naye mwalimu Otieno. Nikasikia wapiga nduru kweli.
sikutaka kwa sababu nafikiri nimemaliza takriban mwaka mmoja kama sifanye kipindi na yeye.
Aha.
Na alipokuja, wajua huyu hatumtambui tambui, anataka kama rafiki yetu mmoja
Aha.
Naam.
wa ama namna gani bwana, nafikiri usitataja.
Kaka.
Kaka. Naam.
Kaka.
Karibu kakangu Wabwile, tumekupeza, mashabiki wamekupeza.
Nashukuru kiongozi. Nafurahi.
Kwa hiyo natumai hivi mafiga mawili matatu.
Majisi anaona ni matatu.
Unataka kuniondoa?
Ni moja bwana. Sikuelewa muktadha.
Sasa ikatokea kwamba wakati mwingine nami sijui nifunge tu safari ili nione kama nitapezwa jinsi hiyo.
Naam.
Naona umepezwa vizuri kweli.
Nashukuru, furahi.
Mtazamaji karibu, meza nzima ndo hii basi ya sehemu hii, kitengo hiki cha kipindi kizima cha dawati la lugha, na leo tuangazia msamiati wa magonjwa katika sehemu hii. Lakini tasnia ya wanahabari na vilevile wapenzi wa lugha ya Kiswahili wanaendelea kuomboleza mwanahabari mkubwa kweli kweli, jina tajika katika ulingo wa habari, Badi Muhsin, ambaye aliweza kuaga dunia hapo jana. Maziko yamefanyika leo, ilikuwa imeratibiwa kufanyika leo asubuhi, nitumai yashafanywa. Akafanya kazi yake kwa muda mrefu kweli. Ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 67, wakati fulani akistaafu, baadaye tena akarejea katika idhaa ile ya taifa. Wengi wanaifahamu ile ambayo bila shaka kama sio mambo yalikuwa sivyo tena. Sasa tunasema makiwa kwa jamaa, ndugu, marafiki, wapenzi wa lugha ya Kiswahili, wanahabari, vyombo vya habari na vile vile familia, tunasema jamani, makiwa ni sauti ambayo ilikuwa ina mtiririko fulani, utulivu fulani, ukwasi mkubwa wa lugha ya Kiswahili, na kutokana na hilo tunasema makiwa. Sijui kama yeyote kati ya walimu ana lolote la kusema kuhusiana na bingwa Muhsin. Kaka Fred, najua ukosi jambo.
Aha, kweli bila shaka nafikiri sidhani kama kuna mtu asomjua yule mtangazaji. Amekuwa gwiji na zaidi ya gwiji kwa sababu amewalea wengi, amewafundisha wengi, amewaelekeza wanahabari wengi. Vile vile katika tasnia ya lugha ya Kiswahili, unapoisikia kazi yake ama sauti yake utagundua kwamba alikuwa Mswahili licha ya mazingira au mandhari alikozaliwa, lakini yote yote alikuwa mtu ambaye mara nyingi yeyote angemsikia ama kweli angejifundisha mengi mengi sana. Lakini tufanyeje? Wakasema kwamba maisha huisha, na vile vile kuzaliwa eti ni sada, kwa maana ya samani ni sudi, kwa maana ya bahati, lakini kufa ndo njia ya kila mmoja wetu.
Mwalimu Wabwile?
La kwa ufupi ningesema kwamba Mwenyezi Mungu katoa na leo hii katoa, kwa hiyo jina lake libarikiwe milele.
Daima dawamu. Na mabingwa kwa kawaida huwa wanaangazia taarifa mbalimbali jinsi ambavyo zimeweza kujiri, lakini kwa heshima ya timu ya taifa ya soka Harambee Stars sitakwenda huko leo.
Hapo sasa.
Kwa hivyo naomba nisiyataje hayo, niachie pale. Mwalimu kaka Fred, tuanzie wapi?
Naam. Leo hii basi tutazungumzia kuhusu msamiati wa magonjwa mbalimbali, na vile vile nafikiri magonjwa moja kwa moja tutazungumzia kuhusu magonjwa, tuone jinsi gani ama magonjwa haya huambukizwa vipi, huambukiza nani, ni magonjwa yepi, na vile vile wengi wanayafahamu katika lugha ya Kiingereza, lakini katika lugha ya Kiswahili bila shaka ikawa vigumu. Kwa hiyo leo hii tutaweza kujikumbusha tu mambo haya. Hatufanyi tunafanya mambo haya upya tu. Kwa nini?
Naam.
Kwa kujikumbusha, kwa sababu mengi wamefundisha pale shuleni, mzazi, mtazamaji, yeyote awaye yule mpenzi wa lugha ya Kiswahili, aidha wewe ni mpenzi ama wewe siye mpenzi wa lugha ya Kiswahili, naamini hapa utajifundisha.
Naam. Naam.
Naam.
Moja kwa moja.
Naam, moja kwa moja tutaangazia kuhusu neno hili mgonjwa au ugonjwa.
Naam.
Nomino ugonjwa ama neno hili ugonjwa lipo katika ngeli ya uya, kwa maana ya ugonjwa, wingi magonjwa. Kwa hivyo wanafikiri hilo wanafunzi tuweze kuelewana vizuri. Kisha kuna visawe tofauti tofauti vya neno hili ugonjwa. Tunaweza tukaita uwele, uwele,
Katika wingi basi itakuwa ni ndwele hiyo.
ndwele bila shaka katika wingi, au vile vile tunaweza tukaita ukongo,
Naam. Naam.
Ukongo, eh?
ukongo, naam. Tunaweza tukaita ukongo. Mwalimu Wabwile, kama sijakosea, vile vile tunaweza tukaita maradhi.
Hayo ni maradhi.
Naam, tunaweza tukaita pia maradhi.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo vinaathiri kazi ya mwili wa aidha mtu au samani wanyama au mnyama au hata wadudu na kadhalika. Kwa hivyo bila shaka huo tunaita ugonjwa.
Naam. Naam.
Naam.
Ugonjwa, maradhi, uwele au ukongo.
Ukongo, uwele na kadhalika. Naam.
Aha.
Naam.
Naam.
Na tukiendelea moja kwa moja tunaweza tukaangalia baadhi ya msamiati tu unaohusu haya magonjwa. Na kabla ya hapo, hebu tuangalie siku zote mgonjwa anapougua au mtu anapougua hupelekwa hospitalini. Yeyote anayeugua hupelekwa hospitalini. Naam, hata sisi hapa kwenye dawati la lugha nafikiri tunakukumbusha ewe mgonjwa, tuseme kwamba leo hii wewe ni mgonjwa, tafadhali tembelea vituo vya afya. Bila shaka kuna hospitalini na vile vile kuna hospitali ndogo ikaitwa zahanati au dispensari. Na ukielekea kule bila shaka utaweza kukaribishwa kwenye pembejeo au pambajio, pambajio.
Naam.
Naam, kama sijakosea pambajio. Hapa katika lugha ya Kiingereza nafikiri ndio reception pale katika lugha ya naam, pambajio, lugha ya King'eng'e.
Ya King'eng'e. Naam.
Kwa hivyo utaweza kukaribishwa pale na wahudumu wa afya, naam, almaarufu nesi. Kwa hivyo hapo hapo tunaweza tukaangalia mtu anaitwa nesi au mwingine wakamuita muuguzi vizuri au mwalisaji.
Muuguzi. Naam.
Kwa hivyo huyu ni mtu anayewahudumia wale wagonjwa pale hospitalini.
Sasa huyu ndo yule msaidizi hivi. Hivi anamsaidia nani mwalimu Wabwire? Hivi kuna yule ambaye anasaidia kisha kuna yule ambaye sasa utibu basi.
Kuna yule msaidizi wa muuguzi.
Naam.
Huu msaidizi wa muuguzi mara nyingi katika lugha ya Kiingereza huitwa nurse aid. Katika kile kiwango cha kusoma ama tasnia ya uuguzi kuna viwango mbalimbali vya uuguzi ambavyo vinapatikana katika sehemu ile. Kama tu jinsi unavyohusisha tasnia hii na tasnia nyinginezo kama za ualimu, unaweza ukapata mwalimu wa chekechea, ukapata mwalimu wa shule ya msingi, upili hadi vyuo vikuu. Kwa hivyo wale mara nyingi huwa chini ya uongozi wa yule nesi mkuu ama yule nesi muhusika ambaye ametwikwa majukumu ya kuweza kuwajibika katika mahali pale. Lakini hawa wengine kuna masharti ambayo ama kulingana na kaida za kazi kuna vitu vingine ambavyo hawaruhusiwi kufanya.
Kisha kuna yule anayetibu sasa.
Yule anayetibu mara nyingi huwa ni daktari, lakini ndio sasa huwapa wale wauguzi mwelekeo wa jinsi watakavyowahudumia wale wagonjwa.
Naam.
Lakini yule mwenye kutoa matibabu pale huitwa daktari.
Daktari.
Na madaktari pia
Wakati mwingine tabibu. Naam.
tabibu vile vile, naam. Alafu mwalimu alipokuwa anazungumzia kuhusu hospitali, vile vile katika Kiswahili tunaweza tukatumia neno gango. Lile gango pale, kwa sababu sikia kwa mfano hata kuna methali inasema ganga ganga ya mganga inamwacha yule mgonjwa anapokuwa na matumaini. Kwa hivyo ile sehemu pia inaweza itwa gango kwa maana ya sehemu ambayo mgonjwa anakwenda kuganga pale.
Matumaini.
Kunradhi. Naam.
Naam.
Naam, kaka Fred, naona picha nzuri kweli pale za daktari.
Naam, pale naam. Nafikiri yule mtazamaji wetu akitazama pale pale kwenye kiwambo chetu, yule ni daktari, na mwalimu ameelezea kuhusu daktari kwamba kuna aina tofauti tofauti ya hawa madaktari.
Kazi safi.
Kwa mfano huyu tunaweza tukamuita kwa kuwa huyu ni daktari anayeshughulikia viungo vilivyovunjika.
Yaani anaweza labda mifupa na mambo kama, na vile vile yule mwazigi pia katika kule kukanda viungo vya mwili.
Na bila shaka. Kwa hivyo ewe mtazamaji, huyu tunaweza tukamwita mhazigi. Naam.
Naam, ndo hapo basi. Kwa hivyo ni baadhi, tunajua kuna wengi ambao labda tutawazungumzia, madaktari wanaohusika na masuala ya meno na kadhalika.
Bila naam.
Lakini labda tukijaribu kujikita zaidi.
Tukielekea na tukikita zaidi hapo hapo kwenye kiwambo chetu, kuna hiki chumba cha kuwapeleka wagonjwa walio katika hali mahututi, wagonjwa ambao labda kwa namna moja hawajiwezi, hawajifahamu, hawajitambui, hawajijui.
Naam.
Kwa hivyo katika lugha ya Kiingereza tunaita ICU, na nafikiri mtazamaji wetu ataweza kutazama chumba hicho.
Naam.
Kwa hivyo katika lugha ya Kiswahili chaitwa chumba cha sadaruki. Tunaweza tukakiita sadaruki.
Aha.
Sadaruki, chumba cha kuwahudumia wagonjwa walio katika hali mahututi, au vile vile inaweza kuitwa sakarati. Aidha sadaruki au sakarati. Kwa hivyo na unapokiona chumba hicho huwa na vyombo au vifaa mbalimbali au tofauti tofauti ambavyo naamini siku moja tutakuja kuviangazia.
Naam.
Naam.
Aha.
Naam.
Kisha
Na tukiendelea kuna vile vile hiki chumba ambacho sasa tupo hospitalini bado. Chumba hiki unapoona mtazamaji kwenye kiombo chako, hiki ni chumba ambamo wanawake hujifungulia. Kwa hivyo katika lugha ya Kiingereza huitwa ward kama sijakosea. Naam, katika lugha ya Kiswahili basi chumba hiki tunaweza tukakiita leba, chumba cha leba.
sio ward vile, maternity.
Naam, maternity, naam, samahani mtazamaji.
Maternity. Naam.
Oh, what?
Leba ni katika utohozi, hilo neno limetolewa kwa maana ya leba, yale machungu anayopata mama anapokuwa anajifungua.
Aha. Oh, kweli. Aha, naam. Naam. Bila shaka.
Naam.
Umesema chaitwaje?
Hicho chaitwa leba.
Leba.
Naam, leba.
Lakini katika kuendeleza unaendeleza Kiswahili.
Naam.
Naam, naam, bila shaka leba.
Naam, leba.
Naam, leba.
Naam.
Na vile vile utaona kwamba kwenye hospitali ama hospitalini kuna hivi vyumba ama hiki chumba ambacho naweza kusema kwamba utaratibu au utafiti hufanyika. Labda ugonjwa fulani umeenda pale umechukua sampuli labda tuseme ya damu au na chochote kile, kwa hivyo kinapelekwa moja kwa moja kwenye maabara. Kwa hivyo hiki chumba chaitwa maabara, mtazamaji.
Yale ni maabara.
Kwa hivyo anaona pale pale kuna daktari anayefanya utafiti pale, anachunguza labda kiini cha ugonjwa wako na kadhalika. Kwa hivyo chumba hicho basi chaitwa maabara.
Naam. Naam.
Lab ile.
Naam, maabara au
Lab katika Kiingereza ndo lab.
Laboratory Kiingereza.
naam.
Naam.
Kwa hivyo sehemu ya kuwapokea wagonjwa mtazamaji, basi ndio hiyo hiyo tulioita pambajio.
Naam.
Naam, pambajio. Fikiri hilo tulikuwa tumeligusia awali. Naam. Kwa hivyo tukiendelea, nafikiri kuna hiki chumba wakasema kama kwa mwenzetu tumemzungumzia Badi Muhsin, naam,
Muhsin, naam.
Ambaye ametutoka.
ambaye ametutoka ama ameenda njia marhaba, wengine wakasema jongomeo.
Naam.
Kwa hivyo baada ya mtu labda tuseme kupoteza japo tuseme kupoteza uhai, ingawaje limezoeleka lakini si sawa. Kwa hiyo baada ya mtu kwenda jongomeo, kuna hicho chumba cha kuhifadhia wafu au watu ambao wamepoteza uhai wao.
Naam.
Naam, kwa hivyo chumba hicho chaitwa makafani au ufuoni au mochwari.
Mochwari, wakati mwingine wengine wanakiita mochwari kile.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo kwa aidha makafani au ufuoni au mochwari
Makafani au? Naam.
Mochwari.
au mochwari, ufuoni vile vile au mochwari.
Na vile vile natumai katika muktadha huo hili neno makafani vile vile hupata maana nyingine linapotumiwa yale maeneo ya kuhifadhi wale wafu, kwa mfano wale ambao wanakwenda kuzikwa pale.
Naam.
Wengi huita makaburini, ati kwamba wanapelekwa makaburini, lakini yale pia yanaitwa makafani yale.
Makaburini makosa au sawa tu, lakini makafani ni kisawe chake.
Natumai ni neno tu ambalo limezoeleka, labda tutafiti tujue kama ni la hakika ama silo. Japo makaburini wengine huita makaburini, lakini yale makafani pia ni ile sehemu ambayo inatumika kuhifadhi wafu kwa maana ya kuwazika wale. Naam.
Sehemu ambayo haipendwi kabisa hiyo. Sema sehemu ngumu kweli.
Unanikumbusha msemo mmoja kwamba wale jamaa walikwenda kule mazikoni wakati fulani, wakaona kibao kimeandikwa kwamba Ati hata sisi tulikuwa kama nyinyi, sasa wafu wanazungumza. Lakini kibao kilipogeuzwa kikasema hata nyinyi mtakuwa kama sisi, kila mtu alifunga macho.
Sema siku zote asiyejua kufa atazame maiti bwana.
Bila shaka.
Tazama maiti utajua basi kuna kwendaje. Naam, kaka?
Na nafikiri tukichambua chambua zaidi kuhusu sasa magonjwa yenyewe, kwa mtazamaji akumbuke kwamba kuna aina nyingi tu za magonjwa, na magonjwa haya yaweza aidha kumshika mtoto au mtu mzima na kadhalika.
Naam.
Na mengine wakasema kwamba kuna baadhi ya magonjwa ambayo haya ni ya kujiletea. Nasema kuna magonjwa ya kujiletea. Sasa sijui ndio yapi, lakini nafikiri tutayaona tu.
Ukanda wa jeshi,
Ama magonjwa ambukizi yale ambayo
kisonono, kaswende.
Na tukianza pale pale, naona umetaja taja kisonono na kaswende na kadhalika.
Si kwamba nayajua, si kwamba nayajua.
na kujua si kosa.
Nashukuru kwa sababu nafikiri uliweza kuyashika vizuri mwalimu wako alipokuwa akifundisha pale darasani.
Na mwalimu hapo.
Na mtazamaji, kuna yale magonjwa yanayompata mtu ama yanayoenezwa kwa njia ya kujamiana au kushiriki tendo la ndoa au ngono. Kwa hivyo yale magonjwa ni moja kwa moja kataja huyu kwamba kuna kisonono. Naam, kuna kisonono. Mengine taja tu kwa sababu unayajua. Mwalimu Wabwile unayajua.
Kaswende, kaswende.
Aha.
Haya, mwalimu Wabwile endelea bwana.
Hamna.
Wacheka tena. Hata virusi vya HIV kwa maana ya ugonjwa wa ukimwi.
Naam, vile
Aha, ni mojawapo ya magonjwa ya zinaa kama sijakosea.
bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Ukanda wa jeshi sijui kama ni jina la ugonjwa ama ni mzaha mzaha. Huwa naona sana ikitumika. Kuna ukanda wa jeshi naambiwa pia.
Hilo tulifanyia utafiti bwana.
Ukanda wa nini?
Tutafanyia utafiti.
Aya, tuendelee.
Na moja kwa moja vile vile kuna ugonjwa mwingine unaoitwa ugonjwa wa kifaduro. Kifaduro.
Naam.
Nafikiri unaweza kumwandikia pale aweze kutazama vizuri. Kuna kifaduro.
Naam.
Kifaduro ni ugonjwa unaomfanya mtu kwa kutoa sauti mithili ya filimbi, mithili ya filimbi haswa anapopumua anatoa sauti mithili ya filimbi. Kwa hivyo ugonjwa huo huitwa kifaduro. Vile vile kuna ugonjwa huu unaoitwa nafikiri katika lugha ya Kiingereza mkasema bilhazia, kichocho.
Naam.
Naam, kuna kichocho. Kichocho ni ugonjwa unamfanya mtu aweze kukojoa, shakumsi matusi, damu, fanya mtu akojoe damu.
Naam,
Fikiri naam.
natumai watokana na vile vile yale kunywa maji chafu. Yale maji chafu yana viini ambavyo husababisha ugonjwa huo.
Naam.
Naam.
Sijui kama una yepi ya kuchangia changia mwalimu Wabwile.
Natumai ya kwamba vile vile kuna homa, na homa huwa ni za aina tofauti. Kuna homa ya matumbo ambayo husababishwa na unywaji ama matumizi ya maji taka, maji chafu ambayo yana viini. Homa ya matumbo katika lugha ya Kiingereza mara nyingi huitwa typhoid. Typhoid. Ugonjwa mwingine ama homa nyingine ambayo inajulikana maarufu kama TB inaitwa homa ya mapafu. Homa hii huathiri mapafu na huathiri jinsi mtu anavyopumua, na kwa namna, yani ni kama homa kali ambayo huathiri mapafu. Kuna ugonjwa
Homa ya mapafu bado ndo kifua kikuu?
naam,
Ni visawe.
samani, natumai homa ya mapafu ndio
Sababu ulivyosema TB, natumai homa ya mapafu ni bronchitis, yaitwa bronchitis ama yaitwaje?
ni whooping cough ama bronchitis. Lakini natumai kile ambacho nitaka kukirejelea hapa ni homa, ni huu ugonjwa ambao TB kwa maana ya kifua kikuu.
Kifua kikuu.
Hiyo hicho ni kifua kikuu. Kuna ugonjwa wa kuendesha unaitwa samani, ugonjwa unaoambukizwa na wadudu. Kwa mfano wadudu kama vile mbu, haswa mbu wa kike, mbu spesheli wa kike husababisha maradhi ya kuambukizwa. Kwa mfano maradhi kama vile malaria. Maradhi haya yanamhitaji mgonjwa katika kule kujikinga alale chini ya chandarua, chandarua kile ambacho kitamkinga. Na aidha vile vile huwa kuna mafuta maalum ya kujipaka wakati ambapo watu wanakwenda kupumzika. Haswa wakati nyakati za usiku usiku hivi unapata magonjwa hayo yanaambukizwa na hao wadudu ambao wanaitwa Wanaitwaje nani?
Mbu. Unaitwa mbu.
Wanaitwaje vipi kaka? Wanaitwaje kaka?
Unaitwa mbu.
Haya, wanaitwaje kaka?
Japo kuna chanjo sasa naambiwa. Taarifa nzuri ni kwamba Shirika la Afya Ulimwenguni sasa limezindua chanjo ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa malaria.
Aya.
Chanjo ambayo inaanza kutumiwa kwa watoto kwa sababu watoto wengi huaga dunia barani Afrika hasa kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa malaria.
Aya. Aha.
Kwa hivyo zaidi ya chandarua, chanjo sasa.
Aya, gonjwa jingine, naam, chanjo. Alafu gonjwa la hivi majuzi ni gonjwa maarufu ambalo siku zote tunaambiwa tujikinge kwa namna tofauti. Gonjwa ambalo limebadili mkondo wa maisha miongoni mwa wengi ni tandavu ya corona ama almaarufu wanaita COVID-19, kwa maana ilianzishwa ama ilijitokeza kwa mara ya kwanza mwaka juzi na ikasambaa ulimwenguni kote.
Naam.
Natumai kichango ni katika kuchangizana.
Bingwa, ugonjwa huu wa COVID-19 kabla uendelee, wengine wanauita uviko 19, jina hili likiibukia Tanzania kwa maana ya ugonjwa wa virusi vya corona.
Naam. Naam. Naam.
Ugonjwa virusi corona, uviko 19.
Naam, uviko.
Sasa sijui kama lishakubaliwa ama.
Nafikiri ni vile kwamba neno hili halijaandikwa vitabuni, lakini nimeweza kuzungumza mwenyewe binafsi tu na baadhi ya washikadau wa lugha ya Kiswahili.
Naam.
Nafikiri wakasema kwamba ni sawa tu. Kwa nini? Kwa sababu hawaoni haja sana ya kusema COVID-19 wakati neno hili linaweza likabadilishwa. Na nilipoulizwa ni kwa nini, wakasema mfano tu ukatolewa kwamba kwa mfano kuna ugonjwa wa ukimwi.
Naam.
Ukimwi katika lugha ya Kiingereza ni AIDS. Kwa hiyo na wakaona kwamba ukosefu wa kinga mwilini kwa maana ya ukimwi lilikubalika, na uviko vile vile wakaona halipo mbali sana.
Kwa hivyo kwa njia hiyo hiyo ya kwa sababu COVID-19 ni coronavirus disease. Kwa hivyo ikaja ikawa sasa ugonjwa
Ugonjwa wa virusi vya corona.
na virusi vya corona, uviko 19.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo mtazamaji, tukiendelea kwa kutaja haya magonjwa, vile vile kuna huu ugonjwa unaoitwa ugonjwa koyo. Mara nyingi koyo ni ugonjwa ambao huwashika haswa, sijui mtazamaji kama ni ugonjwa ama ni hali, lakini wacha tuite tu ugonjwa tu kwa leo. Nafikiri kuna baadhi ya wanawake huenda wakasema, mwalimu Rais ni hali tu ya kawaida, sawa. Kwa hivyo ule ugonjwa aghalabu mara nyingi huwashika wanawake wanapokuwa katika hali ya ujauzito. Kwa hivyo unaona wanavimba miguu.
Ugonjwa upi hivi? Aha, kuvimba miguu eh?
Wanavimba miguu, mwingine anavimba mwili tu, miguu haswa sana sana uvimba miguu.
Naam. Naam.
Kisha kuna huu ugonjwa unaofanya mara nyingi huwashika watoto na hufanya wawe na vipele pele mwilini. Ugonjwa huu huitwa surua.
Surua.
Huitwa surua.
Natumai utasema tu surua na uachie hapo, usiongeze kiambishi kingine tamati.
Yaani kijana mzushi sana siku zote hakosi la kusema bwana. Kwa hivyo huitwa
Japo ukiongezea si makosa.
Lakini si hautakuwa ugonjwa sasa, itakuwa ni vazi fulani.
Vazi hilo, naam. Naam, naam. Surua kwa Kiingereza ndo measles.
Ndo measles, nafikiri ni measles.
Ama uitwaje?
Measles ni ukambi.
Oh, measles ukambi eh?
Mimi sio mzuri sana.
Ni ukambi kweli? Ukambi. Hebu
Yawezekana ukambi ni kisawe cha surua kwa sababu ugonjwa huu wanasema
natumai ni ukambi.
Bila shaka ni ukambi.
una natumai ukambi au surua.
Naam, ni ukambi, ni ukambi.
Weza
Kwa hivyo sasa ukambi ndio measles hapo.
Naam, ukambi ndio measles. Kwa hivyo huitwa aidha ukambi au surua au shurua.
au surua. Naam.
Kuna vile vile shurua. Sasa pale pasu naweza kuongeza tu herufi ha ikawa shurua.
Naam.
Kwa hivyo ni aidha shurua au surua au ukambi.
Naam.
Katika lugha ya Kiingereza ndio measles pale.
Measles. Naam. Kaka, kuna huu ugonjwa ambao unaitwa ugonjwa wa tetewanga. Ugonjwa wa tetewanga almaarufu, ugonjwa huu mara nyingi huwapata watu wanapokuwa wanadungwa na vitu vikali vikali, kama kwa mfano labda sindano ambazo si safi.
Tetewanga.
Naam, kweli ni tetekuwanga.
Uwanga.
Sasa samahani, tetekuwanga.
Naam.
Sasa hii tetekuwanga unapokuwa unadungwa labda na msumari ama kitu chochote ambacho labda kina kutu au vitu vikali vikali, mara nyingi ugonjwa huu unapomshika mtu inashauriwa kwamba aende akachanjwe kwa chanjo maalum ya ugonjwa huu. Kwa hivyo kujiepusha na vitu vikali vikali. Hata inasemekana kwamba mtu anapokuuma na meno yake, labda mmeingia katika tafrani fulani na mtu kisha akatumia meno yake kama silaha, alafu vile vile katika hali anaweza kukuambukiza gonjwa kama hili. Kwa hivyo hili ni gonjwa ambalo linatokana na kudungwa dungwa vitu vingine ambavyo ni vikali vikali.
Bila shaka na kuvulia kofia na kukuzimia sigara, japo mie si mvutaji. Amesema kwamba kuna tetekuwanga. Nafikiri kakangu tetekuwanga ndo tetanus.
Naam.
Naam, ndo tetanus. Vile vile huitwa galagala, galagala na au unaweza kuita tetemaji.
Hiyo.
Kwa hivyo aidha galagala au tetemaji.
Tetemaji, naam.
Naam, ndo tete kuanga pale wakitumia vifaa butu, haswa vitu vyenye kutu. Naam, vitu vyenye kutu, bila shaka huenda ukaambukizwa na ugonjwa huo.
Ama tuseme tu vifaa ambavyo havijayeyushwa, kwa maana havijakuwa sanitized. Hata hizi shindano ambazo zinatumika katika kutibu mara nyingi vinahitaji kuyeyushwa vile na viyeyushi maalum ndio viweze kutumika katika zile tiba, lakini pasi na kuyeyushwa vinaweza vikasababisha magonjwa kama hayo. Naam.
Safi sana.
Anachangia hapo mwalimu anaitwa Mwalimu Otieno ambaye yuko upande ule wa pili, anachangia katika ukumbi wa dawati la lugha. Anasema eneo la kuzika wafu si vile makafani, ni masihara, ndivyo anavyosema.
Aha. Masihara. Anasema masihara.
Aha, sema makafani ni pa kuhifadhia, kisha wanakozikwa masihara.
Masihara.
Natumai ndivyo, natumai ndivyo.
Kwa hivyo ukisema usifanye natumai masihara vile vile katika muktadha mwingine pia inaweza kumaanisha ni ule mzaha, si ndio?
Naam.
Ama masihara.
Naam, naam.
Kwa hivyo tuchukulie tu hilo neno na tulipatie maana mpya ya yale masihara yanayofanya mtu labda mlinda lango anafanya masihara, anatingwa bao. Alafu pia vile vile tunapata ile neno masihara kwa maana ya eneo la kuwazika watu. Ama vipi kaka?
Naam, bila shaka nafikiri
Na hata wakati anataja hilo, nahisi tetekuwanga ni chicken pox. Unajua limekuwa likinitatiza kwa sababu redioni tumesema tetekuwanga ni chicken pox, kisha tetanus ni pepo punda.
Tete kuanga. Ndio sababu nilikuwa nasema unaona leo kuna utofauti, ndio pepo punda. Pepo punda.
Naam. Labda hilo tutalirejelea baadaye.
Tutalitafiti. Naam.
Hivi vipele vipele hivi ni chicken pox.
naam, nafikiri Dalmundu, wacha tuwaweke wasikilizaji watazamaji wetu sawa sawa.
Naam.
Nafikiri nitaungama na wewe kwamba pepo punda ndo
Naam.
Ndio tetanus.
tetanus, samahani,
Naam, naam, naam.
Aha.
na vile vile tetekuwanga umesema ndo chicken pox, eh?
Naam.
Vile vipele.
Kweli, kwa sababu pepo punda mara nyingi husababishwa na kutumia vifaa butu.
Naam, naam, naam.
Naam. Kwa hivyo mtazamaji, samahani kwa hilo, tuweze kuelekezana na kuelewana sawa sawa pale. Kwa hivyo tetekuwanga ikawa ndo chicken pox, lakini
Naam, naam.
Pepo punda ndio tetanus.
pepo punda basi ndio tunaita tetanus.
Aha.
Naam.
Na labda kabla muendelee papo hapo tunapozungumzia chicken pox, kuna vile vipele vingine vinavyoitwa sasa smallpox, ndui.
Ndui, naam, ndui.
Naam, naam, naam. Kwa hivyo kuna tofauti ya ndui, tetekuwanga na pepo punda.
Naam. Na pepo punda.
Hapo shwari.
Naam, kuna gonjwa la saratani.
Naam.
Hili gonjwa ambalo hula seli za mwili, kwamba seli za mwili huweza kuzaana kupita kiasi ambacho ama kiwango ambacho kinahitajika. Yaani kule kuzaana katika seli za mwili kusiko kwa kawaida katika maeneo ama katika viungo mbalimbali vya mwili husababisha aina fulani ya ugonjwa ambao unaitwa saratani. Na saratani imegawika katika sehemu nyingi tu. Unaweza pata saratani ya koo, saratani ya korodani, saratani ya uzazi na maswala kama hayo. Kwa hivyo kuna hili gonjwa la saratani ambalo hutokana na seli za mwili kuzaana katika kasi isiyo ya kawaida. Naam.
Naam, bila shaka ni vivyo hivyo. Nafikiri mtazamaji unazidi kuelimika pale pale ulipo nyumbani. Kwa hivyo vile vile kuna huu ugonjwa unaoitwa zongo au riahi, aidha riahi au zongo. Zongo ni ugonjwa ambao mara nyingi humfanya mtu kujaa pepo ama upepo tumboni. Kwa hivyo ama niseme hewa tu, unaona kwamba tumbo lako linajaa hewa, basi ugonjwa huo huitwa zongo au riahi.
Kujaa hewa. Tuseme sasa kumaanisha mtu amezongwa na zongo, yani kwamba
Kule kujaa pepo tumboni tu au hewa.
hewa imemlemea.
Nashukuru namna unavyojaribu kuleta ule ubunifu wa sentensi. Nafikiri ni sawa, lakini mwisho wa siku nafikiri mtazamaji wetu ameweza kupata hilo.
Kwa hivyo lakini pia tusiseme kwamba kila anayejaa hewa tumboni anazongo, kwa sababu wengine labda wamekula bure.
Anazongo.
Na
Naam. Kwanza puro ukaondoa mahindi.
Okay. Ana ushahidi huyu.
Na vile vile kuna huu ugonjwa wa kuvimba miguu, japo huu ni tofauti na koyo.
Niliambiwa. Naam.
Huu ugonjwa wa kuvimba miguu na vile vile mguu, utaona kwamba baada ya mtu kuvimba mguu unakuwa mgumu kabisa. Basi huo ugonjwa huitwa tezi.
Tezi.
Tezi. Naam, huo ugonjwa huitwa tezi.
Tezi. Tezi.
Vile vile tukiendelea, kuna ugonjwa unaambukizwa na zile seli za mwili ama unaathiri seli za mwili, bila shaka huitwa kansa.
Naam.
Naam, ama saratani.
Alikuwa ameliangazia hilo, saratani au
Nafikiri alikuwa
Naam, naam.
kansa.
ameligusia mwanzoni. Vile vile tukiendelea, kuna huu ugonjwa ambao mara nyingi huletwa na kule kukanyaga kanyaga maji kwenye yale maji ya vidimbwidimbwi. Kwa mfano pale barabarani maji yamesimama pale, unaona mtu ama mtoto anakanyaga pale. Kwa hivyo ule ugonjwa huitwa matumbwi tumbwi.
Naam.
Naam, huitwa matumbwi tumbwi.
Tumbwi tumbwi.
Naam.
Naam, kuna huu ugonjwa vile vile ambao husababisha sehemu ya masikio, unapata jamaa amefura upande huu, hasa unaathiri maeneo kama haya. Sijui kama ukikwenda, nimewahi kuwa kule kijijini nikaona haswa vijana ama watu ambao wana umri wa ujana ama watoto wameathiriwa na ugonjwa kama huu. Natumai huu ugonjwa sijui chanzo chake huwa ni kipi, lakini ni ugonjwa ambao ni maarufu, unaathiri sehemu za masikio sana sana. Ugonjwa huu mara nyingi huitwa madubudubu. Ugonjwa wa madubudubu ambao unasababisha sehemu za huku masikioni kuweza kufura. Katika lugha ya kule kwetu kwa kijiji fulani ambacho sitaki kutaja, kule kijiji chetu cha Lurende kule.
Sasa umetaja.
Mbishi huo.
Huko huo ugonjwa unaitwa lutandanyi.
Aha.
Lutandanyi. Huo ugonjwa unaitwa madubudubu.
Nafikiri tukisalia pale pale pa kuvimba fizi, vile vile kuna huu ugonjwa unaomfanya mtu kuvimba fizi. Huu nao huitwa kiseyeye au hijabu, ugonjwa wa hijabu au kiseyeye.
Naam.
Kwa hivyo unamfanya mtu anavimba fizi. Ehe. Na vile vile tukisalia pale pale pa kuvimba, kuna huu ugonjwa wa kuvimba ule ukope au jicho. Huenda nafikiri siku moja walimu, labda wewe ukaamka tu ama kushuhudia mwanao akaamka tu asubuhi kumwangalia jicho lake limevimba ama limefura. Kwa hivyo ule ugonjwa huitwa ugonjwa wenyewe huitwa naam, kikope. Ugonjwa huo huitwa kikope.
Kutokana na kope hiyo.
Naam, kutokana na kope, naam, kikope.
Kikope. Kikope.
Huitwa kikope.
Naam, kuna ugonjwa wa pumu, sijui kwa nini sija. Ugonjwa wa pumu ndio upi? Asma eh?
Na ugonjwa wa pumu natumai huathiri mkondo hewa katika kule kupumua, na haswa ugonjwa huu huathiri watu.
Naam.
Unapowaathiri watu mara nyingi hawataki kukaa katika maeneo yaliyo na baridi kupita kiasi. Hufikia kiwango kwamba watu hawa wanapewa dawa maalum ambazo zinafungua ule mkondo hewa ili watu hawa waweze kupumua vizuri. Na vile vile mavazi ambao wanashauriwa watu hawa kuvaa ni mavazi ya kipekee ili kuweza kusitiri ama kuweza kuhifadhi joto mwilini kwa sababu ya hali ya mazingira. Kwa hivyo ndo ule ugonjwa wa pumu ambao tunaozungumzia. Yaani natumai pumu kwa maana ya mkondo wa hewa wa kupumua. Naam, naam.
Naam.
Vile vile tukisalia pale pale kuna huu ugonjwa unaoitwa pneumonia. Nafikiri husababishwa pia na bakteria ama baridi, na inayofanya mtu kuwa na ule ugumu wa kupumua.
Baridi kali.
Na nafikiri amekwisha elezea pale mwalimu Wabwire kwamba kuna magonjwa tofauti tofauti tu yanayosababishwa na huu ugumu wa kupumua. Kwa hivyo huitwa pneumonia au kuna kisao kingine mkamba.
Hebu mwalimu kidogo, na huu ugonjwa utauangaziaje?
Mkamba tu, naam.
Huu ugonjwa ambao unapata watu mara nyingi wanapoteza fahamu na wanaanguka, wanatokwa na povu kwenye mdomo wakati ambapo wamepoteza fahamu na wameanguka, almaarufu kwa Kiingereza tulikuwa ndio ni kifafa, kwa maana katika Kiingereza wanauita epilepsy ule.
Kifafa tu nafikiri kifafa. Naam, kifafa moja kwa moja.
Na pia nashuku, sijui kama ni hali ama kweli ni ugonjwa.
Lakini kwa sababu ule ugonjwa ni ugonjwa ambao huja ukatoweka, huja ukatoweka, lakini
Na wanasayansi, nafikiri mimi si mwanasayansi, lakini imegunduliwa ama hubainika kwamba ni kule kukosa tu kukosa damu kwenye ubongo, nafikiri kama sijakosea.
Naam. Nimesikia maelezo yale.
Kwa hivyo inafanya
Na pia nikasikia kwamba labda ile hewa ya oksijeni wakati mwingine kwa sababu ya kukosa ile damu, hiyo hewa haisambai inavyotakikana katika ubongo, kwa sababu husababisha hali kama hiyo.
ama oksijeni, naam.
Kwa hivyo natumai tunaweza tukaiweka katika hali, ama tungesema hali na magonjwa, hali na magonjwa vile vile ingekuwa naam.
Unapozungumzia hali na magonjwa, kuna hii hali tulikuwa tukiangazia nayo redioni, kisunzi, kizunguzungu, hali ambapo mtu anajihisi ni kana kwamba iweza kaanguka hivi, kisunzi, kisuli,
Kisulisuli, naam.
Kichefuchefu, unakuwa na kichefuchefu.
kizunguzungu, naam. Bila shaka hali hiyo. Kisha mwalimu,
Naam, vile vile tukiendelea kuna huu ugonjwa ambao mara nyingi Mwalimu Wabwile, wewe unaweza kusafiri toka hapo ukaenda kwetu huko Kitale.
Naam.
Wajua wewe maisha yako yote chekechea, msingi, upili ni hapa Msukoma tu. Kwa hivyo leo hii Lurembe.
kijiji cha Lurende, mwenyewe amesema alizaliwa Lurende, kasomea shule ya msingi Lurende, ya upili Lurende, akaoa Lurende na akaanza kufunza Lurende.
Aha, hata wanawe nafikiri anaanza chekechea majaliwa labda wiki kesho pale
Wote pale pale Lurende.
Na hivi majuzi nimetawazwa kuwa mfalme wa jamii ya Balako.
pale Lurende tu.
Pale pale Lurende.
Hapa hapa Lurende tu hatushanga.
Kisha wanajamii ndo
So hoja kwa sababu wanakumanya, wanakufahamu.
Naam.
Wewe ndio kama mkongwe wao.
Atakapostaafu anapewa kazi ya chifu pale pale Lurende. Naam,
Kwa hivyo ule leo hii basi Mwalimu Wabwire atoke Lurende aende huko huko, tuseme hapa Kitale tu, tusimpe naam.
Naam.
Utapata kwamba mazingira ya kule huenda yakamshinda kisha akaanza kuugua. Nafikiri hili tumelisikia kwamba oh, tangu atoke aje hapa ameanza kuugua na kadhalika.
Ati walikwenda shule sana wakasema change of weather, change of climate.
Ehe. Kwa hivyo ule ugonjwa huitwa mkunguru.
ndo homesick?
Mkunguru.
Ndo homesick ama ni tofauti na homesick?
Nafikiri ni
Homesick na homesick ni
Yakaribiana lakini. Homesick ni ile umesafiri umekwenda maeneo ambayo hujazoea lakini unajihisi unakuwa mnyonge mnyonge kwa sababu unakosa nyumbani.
kwa leo nafikiri linalandana kidogo tu kwa mbali, nafikiri linalandana.
Kwa nakaribiana eh?
Nakaribiana kabisa.
Umesema yaitwaje?
Naitwa mkunguru.
Mkunguru.
Mkunguru. Mkunguru.
Ugonjwa ambao wasumbua sana kina dada.
mkunguru.
Kwa sababu wengi wajua si kama wewe, wajua baada ya kidato cha nne watoto wengi wa kiume washatoka kabisa pale nyumbani. Mambo ya mama na baba inabakia mara moja moja. Lakini wale binti zetu kidogo bado na mama kichwa kinaniuma, baba nisaidie na kadhalika.
Naam, tuachane na haya mabinti kwa sababu nilijua hilo ungetaja tu.
Naam, kuna huu ugonjwa ambao unatokana na sehemu za mwili kukatika katika ovyo ovyo, kwa sababu ugonjwa unapokuathiri unapata labda vidole vinakatika. Natumai huu ugonjwa una historia kubwa, historia ndefu, haswa enzi za Masihi Mwalimu Yesu alipokuwa anahubiri, alitagusana na watu hawa ambao walikuwa wametengwa kwa namna moja au nyingine, walikuwa na ugonjwa wa ukoma. Ukoma ni ugonjwa uliosababisha sehemu za mwili kukatika katika ovyo ovyo, na tushukuru Mwenyezi Mungu mterehemezi kwamba ugonjwa huu baada ya kipindi kirefu cha historia ulikuja ukapata chanjo ya kwake.
Leprosy ile, unarejelea leprosy eh?
Ukoma ama leprosy.
Ukoma.
Ananikumbusha mwimbaji maarufu japo ndo mwenda zake Michael Jackson, nafikiri kama sijakosea alikuwa na tatizo hilo.
Changamoto hii eh? Na wakati unazungumzia magonjwa ambayo yana historia ndefu, kuna ugonjwa wa polio huu. Katika Kiswahili?
Polio tu.
Ugonjwa kupooza tu au polio?
Ama ugonjwa wa kupooza, japo polio tu sawa.
Polio sawa.
Polio.
Kwa hivyo unaweza ukatumia polio.
Vile vile kuna safura. Naam, kuna huu ugonjwa unaoitwa safura. Safura ni aina ya ugonjwa unaoambukizwa au unaoletwa na hawa wadudu wanaoitwa michango au mchango. Michango ni minyoo, na mtazamaji, michango ni minyoo. Kwa hivyo kuna huu ugonjwa wa safura au vile vile huitwa kungutu. Safura au kungutu. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao huletwa na hawa michango au minyoo. Si bure ukaambiwa kwamba kila baada ya siku fulani, tafadhali mtazamaji, nenda pale ukapewe tembe, usije ukaathirika au ukaathiriwa na ugonjwa huu wa safura, maana humfanya mtu akose damu mwilini. Naam.
Haya, kuna kidogo tu
Na kipindi kime labda kwa kutaja taja tu, nitataka mwalimu utataja labda magonjwa mengine kwa sababu naona tushamega dakika 9 za sehemu ijayo.
Naam. Naam. Naam.
Utaniruhusu nizungumzie tu ugonjwa, aina moja ya ugonjwa inaitwa ugonjwa wa selimundu.
Naam, naam.
Selimundu ni ugonjwa, na sijasema dalmundu, nimesema selimundu.
Sasa kakuuliza nani?
Ni ugonjwa ambao unaathiri seli nyeupe za mwili, natumai seli za mwili, kwamba mgonjwa anapata ugumu wa kubadilisha ile hemoglobini ili ya kuweza kubeba hewa ya oksijeni mwilini na kuisambaza. Kwa hivyo huu ugonjwa mara nyingi huwashika watoto, na inasemekana, na sitaki kusema kwamba mimi ni nabii wa uongo ama sitaki kutabiri mabaya, lakini mara nyingi wagonjwa wanaoathiriwa na ugonjwa huu inasemekana kwamba hupata ugumu sana wa kufikisha idadi fulani ya umri, na haswa huathiri watoto ambao ni vijana, wanaume, yani wavulana, kwa maana wale viumbe wa kike ama mwanadamu wa kike mara nyingi anapokuwa na ugonjwa huu hubeba tu mwilini, lakini hauathiri.
Naam. Aha.
Lakini anapokuwa labda amejifungua, anaweza akajifungua mtoto wa kiume ambayo mara nyingi huathiriwa na ugonjwa huu wa selimundu, lakini sijasema dalmundu.
Kwa maana ya sickle cell anemia.
Sickle cell anemia. Naam.
Na
Mwalimu, labda taja tu kwa dakika, nusu dakika.
hapa labda mtazamaji labda kuna magonjwa mengine tu mengi ambayo nafikiri kwake anaona kwamba labda hatujagusia. Magonjwa ni mengi, ni mengi mengi.
Naam, naam.
Lakini mwisho wa siku kwa wewe mwanafunzi haswa, hakikisha kwamba unajua tunapozungumzia magonjwa, angalie hali ya magonjwa ama hali ya mtu mgonjwa. Kwa mfano kuna baadhi ya hali kama kule kunyong'onyea, kuchochota na kadhalika. Kwa hivyo aweze kuangalia baadhi ya hizi hali kwa sababu huenda akatahiniwa mwisho wa siku. Vile vile aweze kuangalia baadhi ya magonjwa haya, magonjwa ama huu ugonjwa huletwa na nini ama husababishwa na nini. Kuna baadhi ya magonjwa huletwa na kutokuwa na mlo mzuri au madini mengi ya vyakula na kadhalika. Umeambiwa ule machungwa, unaambiwa ule matunda kwa lugha nyingine na kadhalika. Kwa hivyo vile vile aweze kujua huu ugonjwa unaoshika kwa mfano wale watoto wadogo na vile vile wale watu wazima. Ameshazungumzia kuhusu ugonjwa wa sickle cell. Kuna baadhi ya magonjwa ambayo yamezalika tu na nafikiri yanachukua muda mrefu, na kuna baadhi ya magonjwa ambayo hayawezi ama hayana tiba. Kwa hivyo kwako wewe mwanafunzi uweze kuangalia hivyo hivyo, na ukifanya hivyo ama ukiratibia hivyo, mwisho wa siku basi utaweza kujibu ama swali lolote tu la msamiati wa ugonjwa au uwele.
Kunradhi.
Nikifunga funga tu labda kwa msemo akasema kwamba tumia ulichonacho kupata usichonacho, na siku zote basi mwanafunzi mzuri ndio yule anayekuwa mwepesi wa kuelewa.
Na hesabu ni wakati wa kiama bwana.
Shukrani.
Mwalimu Wabwile labda.
Naam, katika funga kazi ya kwangu kama kawa, ningependa kuacha kwa tanadhari moja ya kwamba siku zote heshimu bakora ya baba. Heshimu bakora ya baba, kwa kuwa kazi ya bakora ni nyingi. Bakora ni ishara ya uongozi. Kwa mfano, mstaafu marehemu Daniel Toroitich Arap Moi aliongoza taifa la Kenya kwa kutumia fimbo ya nyayo. Bakora ni chombo cha kunyosha maadili. Mwanafunzi ama kiumbe anayepotoka kimaadili hupewa bakora. Bakora ni kiegemezi kwa wazee wakongwe wanapotalii mabarazani kuweza kutunga sheria na vile vile kutoa mielekeo. Kwa hivyo ni kiegemezi.
Naam.
Na je, wajua kwamba pasinga ilikuwa na bakora, kizazi akingepatikana ulimwenguni? Na bakora ya fasihi. Tafakari.
Ya mwisho ni ya nani? Ya mwisho ya Mungu ama gani?
Una ujinga sana wewe.
Mtazamaji, asante. Naomba nihitimishie pale sehemu hii ya kwanza ya Bakora Akundadhi ya kipindi cha Dawati la Lugha. Tumekuwa tukiangazia magonjwa na msamiati wa hospitalini. Naomba basi sehemu hiyo niifungie pale muda mchache kutoka sasa. Kaka Fred anakwenda wapi? Tutakuwa naye Mwalimu Joseph Otieno katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Tutakuwa tukiangazia yahusuyo fasihi andishi. Endelea kutazama. Naitwa Dalmus Sakali. Asante Mwalimu Edwin Wabwire wa shule ya upili ya Bungoma, Mwalimu Kaka Fred kutoka Dekko Academy Trans Nzoia. Tunasema asanteni sana, endelea kutazama.